Fiston Mayele aliyekuwa mchezaji wa Yanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kucharuka ama kuibuka kutokana na hili swala la Young Africans kuweza kupoteza michezo na shutuma pamoja na kashfa ambazo zinawakabili kwa kipindi cha sasa hivi. Mayele amedai mpira ni miongoni mwa mambo ambayo yana vitu vingi sana, yani ukizungumzia sekta ambazo zina majungu, unafiki pamoja na kusnichiana ni soka. Soka la hapa nyumbani Tanzania, yeye Mayele alishawahi kuhudumu hapa na kuweza kucheza, lakini pia anaelewa fitna zote za mchezo wa mpira. Hivyo basi ameonekana kufunguka mengi na kuzungumza zaidi kama kutoa ushauri kwa kipindi hiki kigumu ambacho timu yake ya zamani ya Yanga inapitia. Mayele amezungumza kwa kudai kwamba yeye binafsi anaiappreciate, yani anakubali sana timu ya Young Africans namna ambavyo ilivyo, lakini hata hivyo pia anashukuru zaidi na anawapongeza mno viongozi kwa kuwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inazidi kupiga hatua mbele kila siku. Baada ya hapo Mayele ameweza kuzungumza na kudai kwamba kwa kashfa za timu ya Yanga kuweza kutumia dawa za kuongeza nguvu pindipo tu wachezaji wanapokuwa wakikipiga ama wakikiwasha uwanjani, hii iwafanye wao kutochoka mapema, na kwa hivi huenda ikawa ndio sababu ya wao kuweza kushinda mechi nyingi, japokuwa hizi zote zinachukuliwa ni kama shutuma tu na maneno ambayo majirani ama watu wa nje wanajaribu kuyatengeneza kuhakikisha kwamba wanawatoa Yanga kwenye focus, yani wanawapanikisha viongozi pamoja na wachezaji, na wakishapaniki tu hii itapelekea wao kutofanya vizuri kwenye michezo ijayo. Ikumbukwe zaidi Yanga tunatarajia kuwa na mchezo wa kimataifa siku za hivi karibuni, ambapo wametangaza kwa michuano yote ya ndani uwanja utakuwa ni KMC. Lakini yote kwa yote Mayele ameweza kudai kwamba wavumilie kwa kipindi hiki kigumu na kipindi hiki kizito, kwa sababu kila mmoja kwenye maisha huwa anapitia wakati mgumu, haijalishi una ukubwa na akili kiasi gani, sababu hapa duniani kuna mitihani mingi sana. Hivyo basi cha msingi ni kuweza kukomaa na mitihani hiyo na kuweza kuipambania vizuri.